Nikualike sana, nakualika sana, nakualika sana katika sherehe zetu za miaka 10 ya WanawakeLive, harakati ambazo zimejikita katika masuala ya haki za wanawake na maendeleo ni kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Tayari nimekushaona ndugu, jamaa, marafiki, wadau wanaulizia jamani, sherehe wapi, ukumbi gani, nini, yani hivyo. Kwa hivyo mimi niseme kwamba kama ni mvua basi hili ni wingu, yani dalili za mvua. Tumeanza kuzungumzia miaka 10 ya WanawakeLive, lakini bado ni wingu, manake hata rasharasha zile bado, yani manyunyu manyunyu yale bado, alafu sasa mvua yenyewe. Kwa hiyo ni kampeni ambayo of course miaka 10 jamani ni mingi, hatuwezi tukafanya tu tukio pap la mara moja, yani kama siku ya jana tulivyoanza kutoa posters mbalimbali zile za kusema kwamba jamani tumethubutu na tumeweza miaka 10 ya WanawakeLive, alafu ikawa ndio hivyo. Hapana, yani hii ni kampeni itaenda kwa kitambo fulani, ambapo kilele kitakuwa ni mwezi wa 10, ile siku ya mtoto wa kike duniani. Ndio siku ambayo kwa mara ya kwanza tuliwasha kamera zetu na kuanza kufanya harakati hizi ndani ya WanawakeLive. Kwa hiyo siku ile ya mtoto wa kike duniani inaenda mwezi wa mwaka wa 7 kama sikosei, alafu na sisi tunatimiza miaka 10. Manake sisi tulianza, alafu hiyo siku ikaja ikatambulishwa na Umoja wa Mataifa baadaye, miaka 3 kama baadaye, lakini imekuwa ni coincidence kwamba imagine siku kubwa kama hiyo ndio siku ambayo sisi tulianza harakati, na imekuwa ni siku kubwa ambayo wadau mbalimbali wanakuja pamoja katika kuhakikisha mustakabali wa mtoto wa kike ambaye ni mwanamke wa Tanzania. Kwa hiyo kilele kitakuwa ni mwezi wa 10, ile siku ya mtoto wa kike duniani. Tunafurahi sana kuona kwamba hiyo siku ni siku muhimu pia, na ndio siku ambayo sisi tutakuwa tunaadhimisha kuanzisha kwa WanawakeLive mwakani, itakuwa ni mwaka wa 11 na hivyo na hivyo, lakini miaka 10 bwana, kwa kweli lazima tuipe kishindo kidogo. Sasa tunafanya kampeni yetu kwa staili gani? Kwanza kabisa tumekuja na kauli mbiu ambayo inasema tumethubutu na tumeweza, kwa sababu tunataka kila mmoja aweze kutafakari amefanya nini, ni kitu gani ambacho amejitahidi kukifanya, hata kama ni cha kubadilisha maisha yake yeye binafsi, lakini kumtia moyo na kumwambia amethubutu na ameweza. Lakini sisi sasa tutakuwa tunatoa nafasi zaidi kwa wale ambao wamefanya shughuli za kijamii, kitu ambacho kinasaidia wengine zaidi tu ya kusaidia we mwenyewe na familia yako. Hapana, tutatoa nafasi zaidi kwa wale ambao wamekuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii, hasa ambazo zinapelekea kutatua changamoto mbalimbali zinazogusa wanawake na watoto wa kike. Kwa hiyo tunajua kabisa mdau mkubwa kabisa ni serikali yetu ya Tanzania. Imefanya mambo mengi katika kuhakikisha wanawake na wasichana wanaondokewa na changamoto zinazowakabili au zinaisha kabisa. Sasa hizo changamoto ni zipi au ni mambo gani ambayo yamefanyika? Ni miradi ipi ambayo imefanikiwa kupunguza changamoto zinazowakabili wanawake na wasichana? Lakini tunajua serikali yetu haifanyi kazi peke yake. Tunao wadau mbalimbali wa maendeleo, taasisi kubwa kubwa za kitaifa na kimataifa ambazo tumekuwa pamoja, tunapambana katika kuhakikisha tunapunguza au tunaondoa kabisa matatizo haya katika jamii yanayowakumba wanawake na wasichana. Kwa hiyo sasa tutakachokifanya ni kutoa nafasi ili jamii iweze kuona jitihada ambazo zimefanywa, zinaendelea kufanywa na zitafanywa. Jitihada ambazo zimefanywa, zinafanywa na zitaendelea kufanywa. Ili jitihada gani zinazogusa kuondoa kabisa, kupunguza au kuondoa kabisa matatizo ya wanawake na changamoto za wanawake katika jamii yetu. Kwa hiyo tunawaalika sana. Narudia tena na nasisitiza tena. Hii ni nafasi kwa kweli ya kujipongeza. Sisi tunatoa pongezi kwa staili hii. Labda Tungeweza kusema kwamba tunatoa tuzo kwa taasisi mbalimbali ambazo zimefanya kazi hii, lakini tuzo yetu sisi basi ni kuwapa platform, ni kuwapa space ili tuweze kuona na kufahamu ni harakati zipi, ni jitihada gani ambazo mmekuwa mkizifanya nyinyi kama taasisi fulani au ni serikali katika idara fulani, nini kimefanyika. Hicho ndio mchango wetu utakuwa ni huo, kujaribu pia kuonyesha wenzetu wamefanya nini, licha tu ya sisi kama WanawakeLive kutoa kufanya awareness, kufanya advocacy kwa miaka 10, kubadilisha pia baadhi ya sheria ambazo zinakandamiza wanawake kama tunajua sheria kama ya ndoa bado ina changamoto, tunafahamu kuna wadau ambao wameshughulikia sana, lakini awareness kwa ujumla ya masuala ya haki za wanawake na watoto na wasichana tumetoa mchango mkubwa sasa. Sasa hilo linaeleweka. Lakini wenzetu ambao pia mmekuwa mkifanya kazi hii, sisi tunataka kwa kweli katika kauli mbiu yetu hii ya kusema tumethubutu na tumeweza, basi tushirikiane pamoja, tushirikiane pamoja. Lakini pia kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia WanawakeLive, imekuwepo kwa miaka 10. Hebu share na sisi chochote kile. Pia ukijisikia kutuambia kitu chochote ambacho unadhani WanawakeLive ime contribute kwenye swala labda la awareness, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia, kuna mambo ya uwezeshaji, chochote kile ambacho utapenda kutuambia. Na kwa kuwa sasa hivi tumekuwa na teknolojia imerahisisha mambo jamani, sio mpaka labda sisi tuje huko, sio huko Karagwe huko, sio huko wapi huko, tunaonana tu, yani nikichukua simu yangu hapa tayari nimesha kuona, unaweza ukasema na sisi kwa namna hiyo. Basi labda tungependekeza tupate angalau ka video ka dakika moja, ka dakika mbili, ukisema kile ambacho unadhani WanawakeLive imecontribute kwa jamii. Wewe ambaye umekuwa ni mdau, nadhani tutafurahi zaidi tukisikia kutoka kwako. Lakini sisi kama WanawakeLive tutapenda tuone kwamba zile initiative kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali na wadau mbalimbali, tunataka kuona michango, jitihada zile, yani ile michango yao iko vipi. Kwa hiyo kazi yetu bado ni kuendelea kuhamasisha, bado ni kuendelea kucreate ile awareness kwa kile ambacho kimekuwa kimefanyika na kile kinachoendelea kufanyika, na tukisindikizwa na hiyo kauli mbiu yetu ya kusema kwamba jamani, tumethubutu na tumeweza. Tunaamini miaka 10 sio mchezo kwa upande wetu sisi ambao tumekuwepo, lakini pia hata mwaka mmoja, miwili, mitatu, ukiangalia kwa mfano serikali hii ambayo tuko nayo ya awamu ya 5 haina muda mrefu sana, lakini ukiangalia mambo ambayo yamefanyika kwa kweli, it's amazing. Kwa hiyo ni sisi tunaona na tunaona kabisa ni jukumu letu pia ku appreciate jitihada ambazo zinafanywa na serikali na wadau wa maendeleo na watu binafsi, alimradi ni jambo ambalo linagusa maslahi ya wanawake na wasichana, na hiyo ni initiative ambayo sio ya kujiangalia wewe kibinafsi, inaangalia maisha ya watu, hasa kundi la wanawake. Hapo ndio unapogusa kabisa superwoman. Initiative inasaidia watu sawa, lakini ikiwa inagusa kundi la wanawake na wasichana, haya, hapo basi unakuwa nimepata burudani kabisa katika kuifuatilia hiyo program. Kwa hiyo basi, kwa wewe ambaye ulikuwa unaniuliza kwamba jamani, sasa pati wapi, tunajipongeza wapi, hebu tuambie ukumbi gani, nini kitafanyika? Ndio hivyo tunaanza rasha rasha za kupongezana kwa staili hiyo. Tutafanya kilele, ipo siku tutafanya kilele, kama nilivyosema mwezi wa 10 huko, ile siku ya mtoto wa kike kitaeleweka. Lakini kwa sasa hivi hebu tupite tuone wadau wamefanya nini, jitihada gani ambazo zimefanyika na zinazoendelea kufanyika. Tumethubutu na tumeweza. Kwa hiyo nawaalika sana, namba zetu ni hizo, tupigiane simu, tuplani vizuri, tujue ni wapi tunakwenda kuangalia kazi iliyofanyika. Tunaamini kila anayejitahidi kufanya bidii na nini anafanya kazi nzuri. Tupongezane na tuseme kwamba tumethubutu na tumeweza. Kwa hiyo karibuni sana. Natarajia kupokea video kutoka maeneo mbalimbali kuhusu specific WanawakeLive. Wewe toka umeanza kuisikia, umeiona, umeifuatilia, unadhani imekuwa na mchango gani?
Kwako wewe kibinafsi au katika jamii yako, WanawakeLive imekuwa na mchango gani? Hizo ni video ambazo tutakuwa tunazishare katika peji zetu na tutakuwa tunafurahi sana tukipata mrejesho kutoka kwako wewe kama mdau. Sawa. Lakini kutoka kwetu tarajia kuona makala ambazo zitakuwa zinaangalia wadau mbalimbali wakiwa wanafanya au wamefanya, wakituambia yani kazi walioifanya, jitihada walizofanya katika kumuondolea mwanamke wa Tanzania na mtoto wa kike wa Tanzania changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, zikiwepo za ukosekanaji wa haki za wanawake, ukatili wa kijinsia, wasichana watoto wa kike kukosa haki zao za kimsingi kama elimu, wanapata mimba za mapema, ndoa za mapema, wanakeketwa na mambo kadha wa kadha. Hebu tujuane wale ambao tumekuwa katika mapambano haya. Ni mapambano, miaka 10 sio mchezo. Wale ambao tumekuwa katika mapambano bila kusalenda, bila kunyoosha mikono, bila kukata tamaa, ije mvua lije jua, tupo tunapambana. Hebu tujuane basi jamani. Sasa kwenye kujuana huko ndio tunakuja tunafanya, tunazungumza pamoja, tunashare na wanajamii yetu, tunashare na Watanzania, tunashare na dunia kwamba jamani, hiki tumekifanya, tumethubutu na tumeweza. Na kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kusema ule ukweli, mimi ni miongoni mwa watu ambao na appreciate jitihada za dhati kabisa ambazo anazifanya katika jamii yetu, katika taifa letu, na itakuwa si vibaya pia tukipata kuzungumza naye. Inawezekana jamani, tunaweza pia kuthubutu kwenda kuongea na Mheshimiwa Rais kwamba jamani, inakuwaje, mbona sisi miaka 10 tumebinuka ndugu yangu, lakini miaka hii michache, si mitatu, wanne ule, mbona mambo ya hatari kabisa, mbona vitu ni amazing sana, inakuwaje? Yeah. Lakini tunao viongozi wengi pia sana. Yani mimi binafsi nina viongozi wengi ambao natamani pia kuzungumza nao kwa sababu naona jitihada zao, naona jinsi ambavyo wanasukuma mambo yanaenda. Yeah, lakini pia watu binafsi wapo. Kwa hiyo nasema kwamba tunapoadhimisha miaka 10 ya WanawakeLive, mchongo ndio huo yani. Yani kwamba hiyo ndio deal, tuzungumze harakati zetu, michango yetu katika jamii, katika kutatua changamoto hasa zinazowakwamisha wanawake na wasichana. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Nasema tumethubutu na tumeweza. Miaka 10 ya WanawakeLive. Karibuni sana.